Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Vitunguu ama kwa lugha ya kisayansi vinaitwa Allium cepa, vipo kwenye kundi la mboga mboga ambavyo vimekuwa vikitumika kwa upishi na kwenye tiba kwa maelfu ya miaka sasa. Vitunguu vina kampaundi ambazo ni vidondosha sumu vingi ambavyo vipo imara kwenye kuua sumu huru zinazopatikana kwenye mwili. Vitunguu vimekuwa ni mimea yenye kutumika mara nyingi kwenye vyakula kwa zaidi ya miaka 7,000. Na katika muda huo mwingi vitunguu vilikuwa vinalimwa. Bado kuna aina ya vitunguu pori kwenye baadhi ya maeneo ya bara la Asia, lakini kwa ujumla kitunguu ni mmea unaokua kulimwa dunia nzima. Katika kipindi cha historia vilikuwa vinaabudiwa na baadhi ya tamaduni kama Wamisri ambao walikuwa wanavizika pamoja na Firauni. Sifa ya vitunguu ni kupambana na bakteria ni pamoja na uwezo wa juu wa kuzuia matatizo yatokanayo na fungus. Tabia hii inafanya kuwa ni tiba ya kwanza kupunguza makali ya fungus ukiwa nyumbani. Vitunguu vinaweza kupandwa kwenye udongo wenye unyevunyevu na maji kiasi. Unaweza kulima hata uani kwako au kwenye bustani kuvuda faida zake za kiafya. Vitunguu vinachukua eneo muhimu kwenye mapishi duniani kote na unaweza kulima pamoja na mboga mboga au mimea mingine. Vitunguu vimekuwa vikijulikana kwa uwezo wake katika kutibu toka enzi zamani. Hata hivyo, shirika la kimataifa la afya duniani WHO limethibitisha kuwa vitunguu vinawanufaisha wale waliopungukiwa na hamu ya kula na wale wanaosumbuliwa na kujirundika kwa kolesterol mbaya na vitu vingine ndani ya nje ya mishipa ya damu, hali inayopelekea damu kupita kwa shida. Wataalamu wa afya wanatujuza ukweli kwamba vitunguu hutoa mchango mkubwa kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na ugonjwa wa pumu iliyokomaa, wenye aleji ya koo na homa yenye kuambatana na kifua. Ukweli wa virutubisho kwenye vitunguu. Vitunguu vina matumizi mengi yenye thamani kama tiba kwa sababu ya virutubisho, vitamini, madini na kampaundi za asili zilizomo, hizi zikiwemo kampaundi za sulfuric. Na mboga mboga hizi pia zina madini kama vile calcium, magnesium, sodium, potassium, phosphorus na pia ni chanzo kizuri cha vitamin C na vitamin B. Zifuatazo ni faida za vitunguu katika mwili wa mwanadamu. Faida ya kwanza, matunzo ya kinywa. Mara nyingi vitunguu vimekuwa vikitumika kuzuia jino kuharibika na maambukizi ya kinywa. Kutafuna kitunguu kibichi kwa dakika 2 hadi 3 husaidia kuua vijidudu vilivyomo kwenye eneo la kinywa na maeneo yanayozunguka kinywa kama vile koo na lipsi. Faida nyingine, huongeza kinga ya mwili. Kemikali za asili zilizopo kwa wingi kwenye kitunguu zinafanya kazi kama kiamsho cha vitamin C ndani ya mwili. Vitamin C huamsha mfumo wa kinga ya mwili kupambana dhidi ya sumu na baadhi ya vitu vitokanavyo nje ambavyo vinaweza kuleta magonjwa ya kuugua. Faida nyingine, hupunguza hatari ya kupata maradhi ya moyo. Vitunguu hufanya kazi ya kuzuia damu kuganda, pia hujulikana kama vilainisha damu ambavyo huzuia chembe hai nyekundu za damu zilizojirundika sehemu moja kuwa nzito. Kulingana na ripoti ya Dr. Berry wa Manhattan College kwamba utumiaji wa kanuni fulani ya vitunguu swaumu au vitunguu maji unakuwa ni mchango chanya katika kuzuia hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Faida nyingine, hudhibiti ugonjwa wa kisukari. Vitunguu vina madini ya chromium ambayo ni madini yasiyo ya kawaida kupatikana kwenye vyakula. Chromium husaidia mwili kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu na kuhakikisha utoaji wa taratibu au kidogo kidogo kwa glucose kwenye misuli na seli za mwili. Ripoti ya tafiti ya Matthew PT na Agosti KT iliyochapishwa kwenye jarida la Indian Journal ilionekana kwamba juisi ya kitunguu iliyopewa kwa wagonjwa wa kisukari pamoja na vyakula vyao ilisaidia kudhibiti sukari ya juu ya damu. Kwa hiyo basi, kula kitunguu kunaweza kusaidia kuweka sawa kiwango cha sukari ya damu ambayo ni muhimu kwa wagonjwa wa kisukari. Faida nyingine, hutumika kama kuifukuza wadudu. Unaweza kupaka maji maji ya kitunguu kupunguza maumivu ya kung'atwa na nyuki wa asali. Juisi halisi ya kitunguu au pesti inaweza kutumika kwa matumizi ya nje ya mwili kwa kutuliza maumivu ya kung'atwa na kuchomwa na wadudu. Harufu ya kitunguu pia husababisha wadudu kukimbia, ndio maana kitunguu kinaweza kutumika kama kifukuza wadudu. Vile vile kutumika kutuliza maumivu aina fulani ya kung'atwa na wadudu. Faida nyingine, huzuia kansa. Vitunguu vina utajiri wa kampaundi ambao vinaweza kuzuia ukuaji na usambaaji wa seli ya kansa. Vitunguu vina kiasi cha quercetin ambayo ni kidondosha sumu chenye nguvu zote za kuunganisha na kuzuia au kupunguza usambazaji wa kansa. Tafiti zilizochapwa kwenye jarida la utafiti la uzuiaji wa kansa zimeonyesha kwamba utumiaji wa mboga mboga kama vitunguu swaumu na vitunguu maji ambavyo vinatokea kwenye kundi la Allium husaidia kuzuia magonjwa ya kansa, hasa kansa ya utumbo. Vitamin C iliyomo kwenye kitunguu maji pia ni kidondosha sumu chenye nguvu ambayo kinaweza kupunguza uwepo wa athari za sumu huru kwenye mwili. Sumu huru ni kemikali zilizotolewa na zisizohitajika Na seli na zinaweza kubadilisha seli zenye afya kuwa seli za kansa. Kwa hiyo chakula chochote chenye utajiri wa vidondosha sumu ambavyo ni vinaua nguvu ya sumu huru ni faida kwa kila mmoja. Faida nyingine, hutuliza maumivu ya sikio. Matone machache ya maji ya kitunguu yanaweza kuwa faida kubwa kwa watu wanaosumbuliwa na maumivu makali ya sikio. Tatizo la kusikia sauti ya kengele kwenye sikio lilitibiwa kwa kupaka maji ya kitunguu kwenye sikio kwa kutumia kipande cha pamba. Faida nyingine, utunzaji wa ngozi. Juisi ya kitunguu iliyochanganywa na asali au mafuta ya zeituni inasemekana kuwa ni tiba bora ya kutibu dalili za alama za icing. Kitunguu pia huzuia uvimbe wa asili, kwa hiyo kampaundi imara zilizomo kwenye kitunguu zinaweza kupunguza uvimbe unaosababishwa na matatizo ya ngozi. Faida nyingine, hutibu kifua. Ukila mchanganyiko wa juisi ya kitunguu na asali katika kipimo kilicho sawa, kinaweza kupunguza maumivu ya koo na dalili za kifua. Faida nyingine, huongeza hamu ya tendo la ndoa. Vitunguu vinasemekana kuongeza uhamasishaji katika maisha ya afya ya tendo la ndoa. Kijiko kimoja cha mezani cha juisi ya kitunguu ikiambatana na kijiko kimoja kilichojaa maji ya tangawizi vikimezwa mara tatu kwa siku vinaweza kuamsha hamu ya kujamiiana. Faida nyingine, hutibu anemia. Hata matatizo ya anemia yanaweza kupunguzwa kwa ulaji wa vitunguu sambamba na ya jeli imetokana na miwa pamoja na tende na maji, kwa sababu huongeza kiasi cha madini kwenye mwili, hasa madini joto ambayo ni sehemu muhimu katika uzalishaji wa seli hai nyekundu za damu. Kwa hiyo anemia ambayo hufahamika kama upungufu wa madini joto inaweza kuzuiwa kwa ulaji wa vitunguu maji. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter, vile vile na YouTube kama VOAGTV. Mimi naitwa Aisha Baby, asante kwa kunisikiliza.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.